Nalībona gūtī mada yise gītī ūmo nahayilaga lelo tarehe 5. Kila munhū ūyo alīhewani ūyo alīdegeleka, namba jane hījenijo, ūbūje maswali kuhusu no, yani ūbūje maswali kuhusu abise abafumu haki aho tūkūhūbīlaga, na ūbūje maswali kuhusu nīziyala jane, na ūbūje maswali kuhusu yani īkelo yoseyose īyo ītakūtogaga īkiasili. Ūnene sana sana nakukomelejaga mhayo go asili, amamiji, īmila yise. Īyo kalī nakayombele kamo kakūyomba gīkī alītwiganikagi gete pye īkabīla tūjishokelage īasili jise, mukūgabona na mambo gabela. Kila kabila īgashokele amambo aga asili. Hapa tuna wageni, nijaribu kuwakaribisha, kila mtu aongee ili naye ajitambulishe. Hapa ana kazi gani? Hapa tuko studio Mihangwa Manyoni, yani Mihangwa TV, asili yise. Shedi.
Naam, mtazamaji unaotazama channel wakati huu hapa, hii ni Mihangwa Manyoni TV. Usiache kulike na kucomment, lakini pia usiache kusubscribe. Leo tupo troupe nzima, kwa maana tuko na fundi mitambo pale Hosea Konteza ambao anahakikisha basi unapata mziki safi, sound laini kabisa hapo chini kama unavyopata kusikia. Lakini pia tuko na wengineo wengi ambao wao watakwenda kujitambulisha kwa majina yao, tutawafahamu wao kina nani na vitu kama hivyo. Twende hapo.
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Abdulrazaki Pasco na tupo hapa na kuhakikisha kipindi chetu kinakuwa live na tutazungumzia vitu vingi, changamoto nyingi ambazo zinawakuta binadamu, na bado tutaruhusu simu na meseji kwa sababu tupo live. Tunapokutana na changamoto ni vizuri ukituma meseji ili tu tuisome hapa studio.
Asante sana. Lakini pia tuko na mwanadada.
Mambo vipi? Mimi naitwa Halima Abdi na hii ni Mihangwa Manyoni TV.
Oh, safi sana. Tuko na mwanadada mwingine hapo.
Mambo vipi? Hii ni Mihangwa TV. Kwa majina yangu naitwa Rosemary Isaya. Karibuni sana kwenye kipindi cha Mihangwa TV.
Asante. Okay, moja kwa moja tukulete kwako mtazamaji, unaweza ukapiga simu. Okay, tunao fundi mitambo hapa Kontaiza. Yeye ananiambia nisemee kwa sababu nipo na gusagusa. Basi moja kwa moja anaitwa Hosea Kontaiza, yeye anasababisha yale mambo ya music laini kabisa ambao unapata kusikia hapo pembeni kwenye sound track. Kwa hiyo tuko pamoja, tunahakikisha kabisa kwamba unapata kile kitu ambacho unahitaji. Lakini turudi kwako mtazamaji ambao unatazama channel wakati huu, tukutajie namba ya simu ambayo ukipiga simu hapo ni moja kwa moja sisi tutapokea simu yako moja kwa moja. Namba yetu ya simu ya kwanza kabisa ya kupiga simu ni Voda ambao ni 07 52 52 38 05. Na mzee atataja namba ya Airtel, kisha baada ya hapo tutaendelea.
Ni 0688 644 188. Hii ndio hii ya Airtel. Kuna namba nyingine ya Halo.
Okay, namba ya Halotel utatumia kutuma message ili tuweze kusoma moja kwa moja. Tutaje mzee.
Ni 0622 54 97 05. Bahati nzuri twapandika na bageni. Tuliho baba, tuliho baba, ingila gitu. Hii mila iyo tuliyichola, ibetagi kunu bamona ulu uli Nsukuma ha asilia imaga chene iki. Egelaga, egelaga, egelaga haba kubona bantu, egelaga bitaga gete. Ijaga lulu uko, jaga lulu uko, ndio tulikoyakoya. Jagi lulu uko. Imagi duhu uko lumandika. Ndibona, ndibona. Tulikaribisha simu jing'we. Tulikaribisha simu jing'we. Bebe bujaga ūmhayo ūgokulingana na mambo gise. Ihasasa ūkūbise abafumu, gokabili asili yise, amamiji. Iyo nakomelejaga mhayo gumo gogiki, tutizoyeleka īasili yise. Tutizoyeleka īasili yise. Pye amakabila, alitūgūfwatagi ūmhayo gete ūgo mila yise.
Iyo mukwibona yingi tukwipunguja. Kuna ka message. Kuna ka message, hebu kasome. Ulu tulilindila masimu.
Huyu anaitwa Pasco kutokea Singida, anasema yupo anaangalia kipindi cha Mihangwa TV, anapenda sana kuangalia kipindi chetu cha Mihangwa TV.
Twakulomba wala ube muna Singida obeja ku nchango goko. Mama, kuna ka message nimesikia twi, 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 twi.
Huyu anaitwa Jenifa kutoka Morogoro, anasema anawapongeza sana kwa kipindi chenu na anahitaji tuongeze muda.
Anawapongeza au anatupongeza?
Anatupongeza, kuandika kwake.
kuna Halo. Baba, tayomba na nani?
Ukuyombaga na Maliwa.
Maliwa muna Mijiha, Imijiha ilihe?
Ili Heka.
Heka ya Manyoni. Ohaya kinehe baba Maliwa, ku kipindi shise ishi?
Ikipindi kihene baba.
Ehe, ukatami kuhe kwe masimu gale mingi baba.
Ikatali hakuka baba, nakutumamaga milimo duhu baba, nakulombaga gukimilimo ya ng'wana Kinasha.
Ukwilumbaga imilimo yane yaku.
Ila nakuhaga natulilwe ngoko.
Twakwigwaga ishipindi shise ishi shiliyombela mambo ga asili yise, aho tukufugijaga nuliyo nakufugijaga, nalucholaga gashinago bebe oli na bulumbi tukutogwa sana. Sawa sawa, Maliwa, twakwigwaga, bagishe koya bana Heka, bana Mijiha. Endeleaga baba kushifuatilia kipindi shene ishi kila wiki ulo katano. Nahene baba lulu. Nasikia Shedi.
Naam, naam.
Umemsikia huyu? Yeye anatoa shukrani kwa kazi niliyomfanyia.
Ndio.
Yaani anashukuru. Na tena anataka, yani, tumuwekee tena Ntunga Masaka. Ndio mambo hayo ana, yani, huyo kijana. Ng'otole simu, ng'otole simu, ng'otole simu.
Unajua, Masaka lakini pia anakuletea. Au unakubali?
Unajua, tulikuwa kule kwa mzee Korogwe kule Geita. Wakati tupo kule bana, kuna vitu vingi niliona vizuri, lakini miongoni mwa vitu ambavyo niliona vizuri ni baada ya kutoka kule muda kidogo, mzee Korogwe alipiga simu, nakumbuka. Alipiga simu, tulikuwa Dar es Salaam hiyo. Akasema, "Aisee, huku mambo ni mazuri mno, yaani ni mazuri kuliko kawaida." Na moja kati ya kitu ambacho yeye kwake kilikuwa ni changamoto, ng'ombe walikuwa hawatoi maziwa. Lakini mzee alimwambia, "Bwana, sasa kesho asubuhi tutakunywa maziwa."
Nalimulomba ng'otole simu muda kipindi shane shile shikuhi, ng'otole simu.
Na watu tukanywa maziwa pale, tukunywa maziwa, tukafurahi sana hiyo siku. Na baada ya kutoka kule tupo Dar es Salaam, alipiga simu, "Bwana, huku mambo ni safi." Kwa hiyo
Soma, soma, aba message ng'ujisoma. Ulu tulilindila message, ng'ujisome message. Iyo jipunguja.
Hapa kuna simu.
Uisogeze, sogeze huko.
Halo?
Halo.
Hii ni Mihangwa Manyoni TV. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Dialu, napiga simu kutoka kijiji cha Masaiti, Kamwengwa, mkoa wa Songwe.
Dialu, tunakusikiliza.
Asante. Natoa shukrani kwa Mihangwa kwa kipindi ambacho anacho kama hiki nakisikiliza.
Mhm.
Kwa mimi nampa pongezi, aendelee kuelimisha jamii.
Sawa, sawa.
Tanzania yetu. Mimi kwa hapo sina mengi zaidi, nampa shukrani zaidi ya chochote.
Shukrani sana, nakutakia jioni njema.
Asante.
Nadhani nimeshamuelewa. Huyu anasema Songwe ya Mbeya. Anatoa shukrani kwa kipindi hiki. Kinaelimisha jamii. Abasukuma ishipindi ishi baliyoshitogwa.
Balīyūshitogwa gashinaga shilībatoga shilielimisha. Ng'ūtūla isimu, ng'ūtūla isimu, ni message ng'ūtūma, ng'ūtūma. Tuli hewani ng'ūyūsomelwa. Somaga ka message kenako.
Huyu anaitwa Saidi kutoka Geita, anapongeza sana kipindi chetu na anapenda kutusikiliza kila tunapokuwa online, ila ana swali, anauliza kwa nini, na nafikiri swali lake ni yani, naona ni maswali ambayo yamejirudia sana. Anauliza kwa nini watoto wa kike ndio wanapenda sana kukutwa na matatizo kuliko wa kiume. Swali lake.
Nalizani ūbebe muna gete iswali lyako naligwaga likujibiwa Lokatano wiki iliza.
Pia huyu anaitwa Saru kutoka kule Loya anasema amependa sana kipindi na pia kiongezwe muda, lakini pia na yeye ana swali. Anasema kuna changamoto nyingi sana ambazo huwa zinajitokeza hususan za kiafya, lakini pia mbali na hizo changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye maisha ya kawaida, mahospitali yamekuwa mengi, waganga wamekuwa wengi na pia magonjwa nao pia yamekuwa mengi.
Ng'ūtūla isimu muda gūlīkibe.
Kwa hiyo pointi yake ya msingi ni kwamba nini changamoto katika hilo
Haina gūtūma tūyomba gīkī Lokatano wiki īyīngī, yani tūkūbiza na majibu.
na majibu kamili. Asante. Katika siku ya Ijumaa ya wiki linalofuata majibu yote yatapatikana hapo. Kwa hiyo mtazamaji ambao umekuwa na swali la namna hiyo, majibu unapata hapo.
Ewe kuna message.
Na hapa kuna simu kwenye laini ya simu. Halo,
Halo, mpe mwingine.
huyu hapa.
Nalīkwigwa baba.
Ila baba.
Īlo baba. Weka chupa.
Makola baba matele.
Mala baba, kinehe baba ījakwene?
Ene baba nakikala Mulumba Matage nakikalaga Songea kaya.
Ikajihota mulumi. Īkaya Songea yangu.
Baba nakidegeleka kipindi chako iki nalīkitogwa.
Ehe baba.
Endelea baba na pongezi tuendelee kwelimisha
Sawa.
Baba.
Nūnene nalūmba kūshipindi īshi īsho mulīshitogwa.
Sawa sawa.
Nashilendelea kila wiki saa jenīji ūlokatano. Alafu ūlokatano gakūbiza ho majibu kūyūmujibu abangi balīyūbūja maswali.
Sawa sawa. Sawa iko kila saa ngapi baba?
Īsaa jenīji dūhū īsaa 11:30 twandya mpaka saa 12.
Asante baba.
Nīlijibu ūmukisukuma līlīza gīkī būjaga ūjibiwe, yani būjaga winhwe īlijibu, onigwa.
Baba.
Bagishaga abanasongea. Ng'ūtūla isimu, ng'ūtūla isimu, gashinaga īsho tūlīdaka. Būlī ng'wene ūwiswali lyakwe abūje. Ūkwipande lise abafumu haki aho tūkūmufugijaga. Hata īgīkī kūlīnīlī pye ūkūbafumu haki aho tūkūmufugijaga. Halafu nalīlomba mhayo gūmo, īasili yise tūtizīleka. Kuna message, kuna message. Mama, ng'ūkasoma ma message. Nakutukwīlīla, muda gūlīshila.
Huyu hapa anaitwa Pendo kutokea Manyara, anasema anapenda sana kusikiliza kipindi cha Mihangwa TV na anatupa pongezi sana.
Mwendo, lakini Swahili. Tumekusikia Pendo. Huyo si ni nani? Mchaga Masai.
Kutoka Manyara.
Huyu ni kutoka Manyara. Manyara bwana, kule wapo Wamasai, wapo Wambulu, wapo makabila tofauti tofauti hapo.
Sasa namba yake tutaichukua kusudi tumpigie tusikie. Wamasai si wala kale kakaongeze.
Yellow. Sawa.
Witaitiaga nziki. Tuna bamuntu bayohola matu.
Mtazamaji unaotazama kipindi chetu kinaruka kila siku, na nikukumbushe namba za simu ni 0752523805. Unapiga simu hapo moja kwa moja tutapokea simu yako, na taarifa kubwa ambayo tunataka tukupe ni kwamba kipindi chetu kila siku za Ijumaa saa 11:30 mpaka saa 12 jioni tuko pamoja na wewe, na kikubwa zaidi tunasema na wewe Mtanzania unaopatikana mahali popote Tanzania. Kuna kitu kimoja hivi, naona kuna message hapa. So, mtazamaji unaotazama anasema anaitwa Holo Holdo kutoka kule Izumba ya, nafikiri Izumba iko Tabora bila shaka.
Tabora.
Izumba ya Tabora, hajaandika mkoa. Anasema nafurahi sana nasikiliza kipindi na nakifuatilia na nimekaa natizama kwa umakini sana mpaka mwisho.
Kuna simu hapa.
Asante.
Halo? Hii ni Mihangwa TV na unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Napiga simu kutoka Kenya, naitwa Lugano Nairobi.
Karibu sana tukusikilize.
Eh,
Karibu.
mimi asante. Mimi nataka tu kutoa maoni
Ehe.
kuhusu mfano kama hivi magonjwa ya mapepo ya wanawake haya, kwa sababu ukiangalia mapepo mengi sana yanaenda kwa wanawake. Hii ni sababu ipi inayotokana wanawake sana wanachukuliwa mapepo kwa sababu ukiangalia magonjwa mengi sana ya mapepo, wengi wanaougua ni wanawake. Kwa hiyo mimi penda tu kuna kutoa maoni yangu ya kwamba hii ufanyie utaratibu gani ili hao wanawake wakuchukuliwa matatizo wanaoyapata.
Asante sana. Majibu ya maswali yako utayapata siku ya Ijumaa ya wiki ijayo muda kama huu, ukifuatilia kipindi chetu cha Mihangwa Manyoni TV.
Sawa sawa.
Nakutakia
Umesema unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Lugano Nairobi, natokea Kenya,
Asante sana. Mkoa gani huo?
mkoa wa Singida.
Asante sana, asante sana, wasalimu huko.
Haya, nayo
Nafikiri kuna message hapo.
Embu hiyo natamani nukusoma. Wasoma.
Huyu hapa anaitwa Emma kutoka Igunga, anasema anapenda sana kusikiliza kipindi cha Mihangwa TV. Ana swali hapa, kwa nini ni wanawake tu wanaoumwa mapepo na sio wanaume?
Nafikiri swali hili limejirudia mara nyingi kwa sababu kuna sehemu kadhaa tulipita, tulikuwa kule Geita, tulikutana na changamoto kama hiyo.
Ndio.
Hatimaye pia Morogoro tulikutana na changamoto kama hiyo, kule Dar es Salaam tulikutana na changamoto kama hiyo, Rufiji tulikutana na changamoto kama hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, nafikiri majibu ya maswali yenu Ijumaa yatakuwepo hapa.
Ng'otola simu, ng'otola simu.
Nafikiri Ijumaa yatakuwepo hapa.
Alafu ulodoleli ntela simu jingwe na message jingwe. Nayombe kisumu besha kwandeja ubebe ng'wenekele uli nagulwa.
Kuna simu hapa.
Kuna simu hapa kwenye laini ya simu.
Kaka simu.
Halo,
Ubebe nagulwa ubize uli ndegeleki, alafu umo nakayombela giki amiso uli nago, amatu uli nago, numoyo uli nago. Higiki ukudula ukubachambua abafu. Na guliho mhayo gumo mukunilekeja hamo munhu ose ose nung'wisa. Ulu ubabugilija banamhala kusafari pye uko nakubitaga. Abanamhala baliyomba giki aho balikulila boyi isibitali jali ngehu, na bamuganga, yani abamuganga abadokita bali bagehu, nisata jali ngehu. Unanisikia shehe?
Yes.
Lakini ihaha isibitali jakwilile na bamuganga bukwila nisata jukwila. Sasa ahenaho kaki akakwenhelejaga. Ndio maana nina shida nijaribu kukaa sana na hawa wanasemaga bana afya yangu, ili watu wa afya, ili nijue hili tatizo, kwa sababu kwa nini zamani hospitali zilikuwa chache na waganga walikuwa wachache,
Watu wa afya.
Chache
magonjwa yalikuwa machache. Sasa hivi hospitali zimekuwa nyingi na waganga
kwa wengi
Wengi.
lakini na magonjwa,
Wengi.
yameongezeka,
hata na waganga wa kienyeji na wenyewe ni wengi, lakini magonjwa.
ni wengi mengi.
Sasa hapo nina shida, wataalamu nikae nao ili niwaulize kuna nini.
Sawa.
Kama kuna message ngosoma ngosoma. Ngotola basimu.
Bwana Shedi, ni kama mzee anavyozungumzia, najaribu kuongea kwa sababu kuna watu ambao watakuwa wanasikia kwa Kisukuma.
Hapa kuna simu kwenye laini ya simu. Halo,
Halo,
Hii ni Mihangwa Manyoni TV. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Maguja Tungu kutoka Mfalani, Mbeya.
Karibu Magunja Tugu, tukusikilize.
Maguja Tungu.
Maguja, karibu sana.
Asante.
Ndio.
Yombaga tu Kisukuma, yomba Kisukuma. Ehe.
Sasa
Yes.
imada yeniyi giki mihamba nitegeleka.
Ehe.
Imada yeniyi yanitogaga sana imwanene. Sasa iki yanitogaga imada yeniyi kashina kikene kotulaga kashina yako giki mipango. Nakwibonaga ikujaga mipango kuti iyajina kale ni yahaha ikujaga tofauti. Sasa iyo yanitogaga kumatili ili kutoka bupya. Umo yali kale kutinda umo ilibizile duhu haha, mati ya haha yabesagala ihaha utoka wena. Ulu uleka kung'wa hana odiho ng'wene aha kaya umuwila giki mahole gako, nakafunaga ibuja ulo ukachoma mahole ulu hambale kubulaga. Hana yabiza lulu giki kashina ka ung'wene umulagi kashina kanasi giki alikusomela maholelo gako lulu wite ginehe lulu iki okubulagaga duhu ung'wenuyo lulu. Kwa hiyo nene imada yeniyi lulu igiko nene nitogagwa imada ya giki mati yabye kushoka umo yali kale, ihaha basi na maholelo ga myaka natinabona mpaka nakulaga nene myaka lelo 40. Natinabona munhu giki olugulaga mita. Halafu ni giki olyaga maka natinabona. Shikubitila giki ulu ng'wene utanga giki alikuwila giki kuchoma maholelo gako nako tukujaga lulu, ndio maana ni mipango jise jikumana kuja duhu jilidama, baja kuyutahila bachila abamulu. Baja balihojila lulu, tulibachoma matuku gite. Ulu kama gili holelo jako,
Sasa uligwa Maguja, simu jilituka na mamesi. Ubebe nakubonaga umhayo goko, nakubuja iswali lya giki, ubufumu boho na kale na maholelo gaho na kale. Sasa ulu ukuwila afumu giki gachomage, ulolela kuli baba woko, ulu goli gutiho. Sasa ilijiwe sana sana Maguja, ikubiza Lokatano iwiki iyingi sa jeniji. Jeniko lu Maguja, tulo tusimu tokwila obeja twakwigwa bagisheko abana Mbarali. Sawa sawa.
Asante. Huyu anaitwa Shija kutoka kule Morogoro ya Dutumi.
Mwitaija masimu, mwitaija masimu.
Anasema kipindi nimekipenda sana, lakini pia anasema alifurahi sana tulipokuwepo kule Morogoro ya Dutumi. Anasema kama ikiwezekana mrudi tena jamani, tuchinje ng'ombe tuweze kufurahi kwa mazuri yaliyotokea huko.
Atong'wigwaga ng'wene alilumbilija ya hang'wakwe tu. Niyo tobegeja, sawa gete.
Mama anasisitiza kuhusiana na swala zima la
Unajua bwana, kuna wakati nakumbuka tulikuwepo sehemu fulani hivi, nikasema, kweli kuna watu ni wakarimu, kwa sababu tulipofika pale, yani ilikuwa ni kubadilisha aina ya vyakula. Yani, unapotoka kwenye maziwa unakutana
na Omuda guleja ng'otule simu, nulu muyoshikanija sawa duhu.
Yani unaojikuta ni kwamba unafurahi kwanza kuwepo kwenye ile safari. Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho sikupenda nikiache mbali, ni ule wakati ambao tunasafiri, tulikuwa tunaenda kwa chifu kule Kingalu ya Morogoro, tunapandisha ile milima. Kiukweli ni kwamba tuliona vitu vingi, ila kilichonishangaza zaidi ni kwamba nilimuuliza mzee wakati tuko njiani, "Mzee, huku tunakwenda tunachokipata ni kikubwa sana." Kuja kufika pale bana, tukaukuta mti mmoja mkubwa kabisa pale.
Naitwa Nkola.
Nkola ule. Baada ya hapo Mzee alichukua kamzizi kamoja kadogo sana ambako ni cha kushika tu mkononi hivi na kuondoka. Kwa hiyo safari yote hii tumepata hichi.
Oh, ukashangaa.
Oh, nikashangaa.
Kuna ka message, kuna ka message, kuna ka message. Tusome ka message.
Huyu hapa anaitwa Kulwa kutoka Dar. Anashukuru sana kwa kusikiliza kipindi cha Mihangwa TV na anatupa pongezi pia.
Nafikiri
Simu. Halo? Hii ni Mihangwa Manyoni TV, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Karibu tusikilize.
Jana maswali yangu nilikuwa nasikia kwamba kuna majibu yangu yanaweza ikawa yatatolewa leo.
Ongea leo.
Ongea leo tu, tunakusikiliza, majibu utayapata.
Jana niliuliza swali langu kwamba mimi nashukuru sana kwa kazi wanayofanya, lakini sasa changamoto imekuwa ni kitu kimoja, madaktari wamekuwa wengi, waganga wengi, lakini sasa kila mmoja magonjwa yanazidi kuongezeka. Sasa hapo tatizo ni
Basi usijali, majibu yako utayapata siku ya Ijumaa muda kama huu. Endelea kusikiliza kipindi na kukifuatilia kipindi cha Mihangwa Manyoni TV.
Umesema unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Revocatus kutoka Ukerewe.
Kutoka Ukerewe. Nafikiri bwana, kuna vitu vingi kwenye maisha ya kawaida ya binadamu, lakini tu cha kukusisitiza ni kwamba ili uepukane na changamoto kama hizo, yani ili uepukane na changamoto za magonjwa ya milipuko na matatizo mbalimbali ambayo yanajitokeza kila siku, usiiache asili yako ipite, kwa sababu asili yako ndo misingi bora.
Motole simu, motole simu. Muda goleshira. Utizohokera kutilolela.
Sijui kama umeelewa ndugu yangu Levo.
Nimekuelewa.
Asili yako ndo misingi bora ambayo hiyo tangia hapo kale mpaka na leo ipo na inaishi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ndo sehemu kubwa ya kuiishi hiyo, kwa sababu nikupe tu mfano mmoja mdogo.
Kabla hajazaliwa.
Zamani babu zetu walikuwa wanatoka kutoka huko Ukerewe mpaka Dar es Salaam kwa miguu, na walikuwa wanatumia zaidi hata siku 40 kutembea, si ndivyo? Lakini teknolojia ilivyobadilika na huu kwenda na wakati kulipobadilika, sasa hivi unatoka Ukerewe nafikiri unatumia siku moja tu au mbili unakuwa umeshafika Dar es Salaam, wakati ni kitu kisichowezekana kama ungetembea kwa mguu. Ehe, kwa hiyo sasa kikubwa cha kukifanya hapo ni kuifata misingi bora ili uiishi hiyo misingi.
Yaani huyu ana
Bora tunaipata kupitia njia gani?
Kikubwa tu cha kufuatilia kama ilivyokuwa ada. Darasa letu linaelekeza mambo mengi zaidi, na tunapozungumzia tunaelekeza mambo mengi. Mmoja mfano ni kwamba unapoishi katika ile misingi bora ya asili, sawa?
Ubebe wa mitambo, wa mitambo, wa mitambo. Ukalola mawaya waya. Uyo ukalola mawaya waya.
Unapoishi kwenye ile misingi bora ya asili ili kila kitu kiwe sawa sawa, sawa, maana yake ni kwamba utaondokana na matumizi ovyo, yani utaondokana na yale matumizi rafu kwenye maisha ya kawaida, ambao matumizi haya rafu ndio yanatusababisha tunaingia kwenye magonjwa ya milipuko na vitu kama hivyo.
Ugija. Yayo kwihojiga. Ulola mawaya. Ulole kamera jako.
Nafikiri Ijumaa ijayo mzee ataelezea vizuri sana swala hili. Asante sana ndugu yangu Levo kutoka huko Ukerewe.
Karibu tena.
Sasa sheji, na mimi nijifunze funze kwa Kiswahili.
Naam.
Kama usemi ambao waka ninasema mimi nimesoma. Lakini shule ilikuwa mashariki, mji wetu ulikuwa wapi?
Magharibi.
Magharibi. Sasa wakati wanafundisha haya hiyo au tulikuwa tunasikia. Sasa wakiondoka mnaenda mkikuta kwenye ubao maandishi mnaanza haya hiyo
Sasa mlikuwa mnasikia kupitia njia gani?
Ndio.
upepo.
Pepo.
Sasa mimi waka kila mara waka ninasema. Ndio maana nikaamua kwamba nifungue na kila wiki.
Ndio.
Mimi ni mganga kwa Kiswahili au niongee Kiswahili, mimi jina langu ni Mihangwa. Yaani kusema Mihangwa ni mtu aliyetabiriwa kabla hajazaliwa kwamba mtazaa mtu wa hivi. Ndio maana yake jina la Mihangwa.
Naam.
Na kuzaliwa kwangu niliongea kabla sijazaliwa, nikamwambia mama, siku ya kunizaa utanizalia kwenye umati wa watu. Akashangaa. Sasa mama yangu alikuwa muumini.
Hapo ulikuwa unaongea huko tumboni.
Niko tumboni. Sasa nilipoongea hivyo, huyu mama yangu akaenda kwa padri akamwambia kuna mtoto anaongea tumboni.
Sasa yule padri akamwambia, Maria, mama, mimi mama yangu akunizaa ni Maria. Maria, umebarikiwa. Yaani utazaa mtoto aliyetabiriwa. Na kweli Na kweli siku ya kuzaliwa nikazaliwa kwenye umati wa watu, nikazaliwa na miziki mkononi.
Kuna simu hapa.
Pokea pokea.
Kwenye laini ya simu, halo.
Halo.
Hii ni Mihangwa Manyoni TV. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Wilson kutoka Malampaka.
Karibu sana Wilson.
Malampaka ya wapi? Uulize. Ya wapi?
Ya Maswa Simiyu.
Maswa, Maswa.
Karibu sana, tunakusikiliza.
Asante.
Tunakusikiliza. Ongea tu.
Maoni yako ni yapi?
Una maoni, una maswali, una ushauri? Tunakusikiliza.
Nafikiri ongea Kisukuma ndugu yangu.
Kama Kiswahili kinakushinda ongea tu Kisukuma.
Bebe mna Maswa. Ekipindi eshi shilelekeza mambo ga asili. Giki asili yise tulihaya kuyeba na kuyileka. Tulenda ufata mambo ga habojirani. Sasa ubebe gali kutoka mambo ga asili nulu gali kutoka mambo amageni? Hiyeniyo hi mada yise gashi bebe uli udegeleka akanziki duhu kiti ukudegeleka imihayo. Hama cheniko bebe fuatiliaga sana giti umo ulikubonela, giti umo ulitubonela cheniki. Kila wiki isa jeniji lushiku lwenulu lwa mu Lwakatano obeja bagisheko abana Maswa yahe ngudu.
Ngudu sawa nukwene naliko ili Maswa ine asio.
Iyo dahede lulu twakwigwaga oyombo uli wili.
Sawa.
Ng'otole simu, ng'otole simu, mutaguleja na ba message, ng'ojisome message ulu kibali tambale.
Huyu anaitwa Gloria. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo.
Hii ni Mihangwa Manyoni TV. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Pascal Temwa, natokea maeneo ya Meatu, Simiyu.
Karibu sana, tunakusikiliza.
Kabisa, yaani napongeza sana kwa dawa ile ya tatu, ile ya majini ilikuwa inatutesa mno wananchi. Kwa sasa tumepata mganga ambayo anaweza kuitibu.
Sawa sawa.
Na kingine tena nashukuru kabisa, anatusaidia kwa mambo yote tunayotafuta kwenye watafutaji. Tunatafuta hapo tunapata maji, yaani kila kitu hapo kwenye shida ya dawa hapo hapo tunapata. Tunamshukuru sana huyo mganga Mihangwa.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Pascal Temwa, natokea Meatu, Simiyu.
Tunashukuru sana Pascal Temwa na tunakutakia jioni njema.
Haya, asante.
Pascal anaipongeza sana dawa ya siku tatu.
Hapa kulikuwa kuna ujumbe, huyu anaitwa Gloria kutoka kule Geita, anapongeza sana kipindi hiki na anashukuru sana kwa sababu tulipita kule Geita, unakumbuka mzee? Kwa hiyo anashukuru kwa wale ambao tuliwatendea kule, sasa hivi wanaendelea vizuri. Nafikiri ni wale wasichana wawili
Wale wagonjwa, wale
Naona sasa wanaendelea vizuri,
ile siku tatu wanaipenda. Ile dawa ya siku tatu.
Na hisi ndio hiyo hiyo.
Sasa napo kwani wewe hiki Kisukuma cha gomba siku tatu. Yaani ine kwa siku tatu kashina yake kusatwa o majini, yaani o masabile, o mapepo.
Hapa.
Na simu.
Asante. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Inuka tu kama una shughuli.
Ndio.
Halo.
Naam, umesema unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Naam, naam. Umesema unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Kuna simu.
Umesema unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Halo?
Umeanchanganya sauti. Uligwa nani wewe?
Tatizo la
Labda mtandao. Uligwa tena gotele bopya.
Siku tatu. Ulikuwa unafafanua hapo kuhusu siku tatu.
Ile siku tatu. Kachina kwa kwamba siku tatu.
Simu.
Kasimu.
Naongea na nani kutoka wapi? Naongea na nani? Tafadhali ongeza sauti kidogo.
Halo.
Unasikia Shedi? Kuna wengine wako wanapenda tu wasikie na sauti zetu. Yaani anapiga cha kuongea anashindwa. Yaani anakalia kwa
Kuna simu.
Halo. Naam.
Halo.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Tiga Kamuta, napiga simu kutoka Morogoro, sehemu ya Chagua Mahenyo.
Naam, karibu tunakusikiliza.
Yaani mimi napenda kutoa shukrani kwako.
Ndio.
Yaani ulichonifanyia ni kitu kizuri sana, kwa sababu nilikuwa na taabika sana.
Ndio.
Nilikuwa nahangaika na ng'ombe kufa zinakufa sana.
Ndio.
Tatizo hilo ukalimaliza wewe mwenyewe Mihangwa.
Ndio.
Ila tunaona kwamba
Ndio.
na hapa nyumbani kulikuwa sio vizuri, lakini maisha yetu yalikuwa magumu.
Sauti leo kapigileta hamtaka
Ndio.
akamakona.
Ila ulipomaliza ile tatizo na maisha yakaendelea kukua vizuri, yaani hata ukifika nyumbani hapa yaani unafikiria kwamba nimefika wapi hapa, yaani kama mjini
Ayo nona sana umutwe.
Sawa sawa.
kwa ajili ya wewe.
Sawa sawa.
Yaani tulikuwa tunahangaika sana, ulipofika wewe hapa tatizo ukalimaliza na ukasema kwamba maisha yatakuwa vizuri kama unalima lima sana na mbona kipato utapata vizuri.
Sawa sawa.
Saa hizi tunaitisha mbona mazao yote.
Ndio.
Tunapenda kutoa shukrani kwako.
Asante.
Uligwa muna Morogoro.
Hebu unajua
Chiza nitokwigwaga shukurani yako ulilumbilija kumihayo nayibeja ihaha yabiza gute mjini ayo ya ako kamkoyaga kashilango chene.
hata uliwapigie hekima mbona
Wabeja goko kifuatilia kipindi chele she wiki eliza iko biza ya majibu baliho bamundu baleyoboja kuhusu entwala ya majini nibolele kubakema tu. Wabeja goko.
sawa kila siku ni.
Kila wiki olwa gatano.
Kila siku.
Ah, kama.
Asante.
Kuna Kasimu haka. Halo.
Habari.
Salama, tunaongea na nani kipindi hiki cha Mihangwa TV?
Unaongea na Frank Stefano Mtegwa kutoka Heka.
Eka ya Manyoni.
Heka ya Manyoni mzee.
Umekifuatilia hiki kipindi?
Nimekifuatilia kipindi, ni kizuri sana kabisa, ni kizuri zuri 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 kabisa yani.
Yaani kwa Wasukuma wanasema kashago togile sana.
Yaani nimependezewa sana yani.
Toa maoni.
Yaani maoni yangu kwanza, jambo la kwanza maoni yangu ni kwamba yani kipindi ni kizuri lakini ni kifupi.
Ni kifupi.
Ni kifupi, yani natakiwa tu nani muongeze muda ili kusudi watu wajue nani wajue jinsi ya kuchangia kwa sababu kipindi ni kizuri sana.
Sasa tukiongeza muda, si watu wana kazi, wengine wakulima, wengine wafanyakazi, wengine wafugaji, sasa si wataenda kuchilola.
Na ndio maana kwamba ukiongeza muda ina maana kwamba hata kama mfanyakazi atakuwa na muda wa kunani wa kufuatilia hiki kipindi.
Sasa mi Fulenge si nimefurahi si kwa kusema muda kimeongezwa, si wewe umeshaongea. Sasa ukiongea si muda umeongezwa. Sasa ungechelewa, je, ungesema kwamba muda mfupi? Sasa si umeongea?
Sasa inatakiwa kwa sababu nini? Ngoja nikwambie, kwa sababu unakuta kwamba yani kipindi cha Mihangwa TV sawa ni kifupi sana, kwa sababu unakuta kwamba yani watu wengi wanaokuwa wananani wanatafuta nani line wanakuwa wanakosa. Ina maana kila ukinani ukitafuta line unakuta iko busy. Kwa hiyo ina maana kwamba yani kama wataongea watu kwa muda mrefu, ina maana kwamba tayari, ina maana kwamba watu watakuwa wameshapata nani ule muda wa kufanya nini, wa kunani wa kuongea nani kuchangia mada yani.
Unasikia Frenki? Hapo nimeshakuelewa. Sasa
Ndio.
mimi kwa ushauri wangu mpaka nikaamua kwamba nifungue hiki kipindi cha Mihangwa TV ili kuelimisha jamii.
Ndio.
Mimi ninachotaka ni kitu kimoja. Hebu tujaribu kurudi nyuma.
Turudi nyuma.
Kila kabila wafate, yani wafate asili yao. Kuna mengine tutayapunguza. Umeshanielewa?
Nimeshakuelewa.
Kwa sababu tumeshakimbia mno. Kwanza tumewasahau watemi, tumewasahau ya zamani, tukafuata mipya.
Ndio.
Unaona malipuko ya magonjwa haya, unayaona?
Ni mengi sana.
Unaona kila shida ya njaa.
Yaani ni vitu vingi ambavyo vingi sana vinajitokeza yani.
Hebu ingia kwenye mashamba. Zamani mashamba tuseme mazao yalikuwa yanabuguliwa yale ya katikati tu, lakini sasa hivi lote lote shina
Lote linakuwa lina athari yake yani.
Sasa kiufupi tutawaomba wataalamu kipindi wakiongezea. Asante sana kwa kutusikiliza kwenye Mihangwa TV.
Haya, asante.
Simu.
Halo, unaitwa nani?
Halo.
Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Nkida Solo kutoka pande za Singida.
Ndio, karibu.
Mimi sasa hapa nimepiga simu, nashukuru sana kwa kipindi chenu ambacho mmeshakianzisha. Pia kuna mambo mengi tunajifunza sana kupitia channel yangu.
Ndio.
Tunawapendeni sana, tunaomba mfike na mazingira yetu Singida, watu wengi sana wanawahitaji. Nashukuru sana kwa mchango ambao huduma ya Mihangwa na anayeitoa.
Asante sana ndugu yangu. Umesema unapiga simu kutoka wapi?
Napatikana Singida, wilaya ya Ikungi, ila niko Makonda.
Asante sana, asante sana. Nikupe tu kaofa cha kusalimia watu wawili hapo.
Haya, cha kwanza nitamsalimia sana babu yangu Mzee Mihangwa, namshukuru sana kwa kila alichotufanyia kwetu hapa. Huduma tuliyopata kutoka kwake ni nzuri sana mpaka sasa hivi mafanikio yaliyoko kwa afya yetu pale ni makubwa kupitia mikono yake.
Ndio. Ndio.
Na maana na mtu wa pili pia namsalimia mzazi wangu Mzee Soro.
Ndio, na mtu wa pili? Ndio. Ndio.
Nawashukuru sana kwa huduma yenu.
Asante. Mzee Solo anatokea wapi Mzee Solo?
Mzee Soro yupo Makonda hivi.
Asante sana. Nikutakie jioni njema yenye usikivu mzuri na endelea kufuatilia kipindi.
Haya, asante, asante na nyinyi.
Asante.
Sasa kuna ka message hapa kenyewe kameandikwa karefu, sasa kanaongelea huyu kutoka Mwanza. Asante sana kwanza nawapongeza kwa kipindi chenu ambapo ni kipindi kifupi, lakini mimi nina maombi au nina maswali nyinyi, yani swali hili linahusu sisi waganga.
Ndio.
Lauda pokea kwanza hiyo simu.
Asante. Halo, hii ni Mihangwa Manyoni TV.
Tela baba, tela baba. Mala baba washelera wakete kipindi sheneshi. Ehe, shipindi oshelera kwa urefu nyamaoni ke kipindi sheneshi cha asili ise. Kata kata. Tenaka tenaka. Mwene na mwana mata yakwe. Yaani anasema kwamba hasa hasa nyinyi waganga waka mnatumia mizimu au waka mnabuni tu wazo kwamba nifanye hivi,
Ndio.
sababu kuna waganga wengine wanatulazimisha kuchoma mafolelo, unaona, na kuna waganga wengine wanatuambia mafolelo ndiyo tamaduni zetu.
Ndio.
Sasa hapo mi na swali ninauliza hapo, nyinyi waganga mnatumia mizimu au mnatumia akili zenu? Sasa hapo tufaje? Yaani sawa kwamba ni sawa na ameniuliza mimi. Yaani akisukuma sana geko libocha geli swali tena libocha geke abingwa abafumu botumimila kama samba lelo mukatumamila kampa kwa kwikanika nibole ntani nyimwe abafumu bange balete wela tochoma amaholero bange mulele mama holero he jadi ise heno tete kine o message ningoni watulaga simu tawira tele. Sasa wewe unajua kukandagula ukandagule tu kujibu kwamba jibu lako utalipata wiki ijayo.
Nafikiri ni kwamba tumtumie tu message majibu ya maswali yake, Yatayapata wiki ijayo. Basi moja kwa moja ndugu yangu kutokea hapo Mwanza, message itakufikia hapo ambayo itakupa maelekezo.
Sasa Sasa yeye ameandika simu tu. Labda ndio mwenyewe.
Kuna simu. Ngoja tusikie. Hello.
Halo.
Naam, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Yaani naitwa Paskali Sema au Paskali Mihangwa, naishi Meatu Simiyu,
Ndio. Sawa sawa Pascal.
kijiji cha Mwamachimba.
Sawa.
We Pascal. Tohaya omala kutula ililaka lilikolo nda omala kutula hado ngamuli tokwa tolo mwayo kitegeka ni kipindi chene.
Kuna kale pale ka point fulani pale, kulikuwa na ka point pale kwamba wengine wanaambiwa wachome maholelo,
Maholelo.
Yaani kwa Kiswahili
wengine wanaambiwa
Maholelo.
maholelo ndo jadi yao.
Sawa sawa, nimeelewa.
Sasa ni sawa kwamba nikwambie ni hivi. Si wewe ni mganga wa asili na mimi ni mganga wa asili. Kwako wewe unawaambia wachome maholelo, mimi nawakataza maholelo ndio asili yetu, lakini ni hao hao wakina nani?
Waganga.
Ni waganga. Sasa ndio wanauliza kwamba sasa ninyi waganga waka mnatumia mizimu au waka mnatumia akili zenu?
Mawazo yetu.
Nasikia hapo hilo wazo
Yaani hapo ni sawa na mtu unamwambia sasa, miti yote duniani ing'olewe iwe ya
sasa ni
alafu unategemea kwamba miti yote imeng'olewa duniani iwe hamna. Kesho na kesho kutwa unasema naumwa kichwa, unaanza kuhangaika. Kuna neno point moja uliongea pale, kuna yale matonsils, mavidonda ya shingo. Ulisema zamani mtu akiumwa yale anachukuliwa anafanyaje, gogo anakunywa,
ugokolwa.
alafu anafanyaje, anapona. Alafu sasa hivi imekuwa ni hamna hiyo, mtu akiumwa yale anaenda hospitali, anapewa kidonge, anakunywa, anafanyaje, anapona. Wakati huo zamani ilikuwa ni kwamba ile dawa ni asilia na wewe unaendelea kubaki kwenye ule uhalisia.
Kuna simu.
Hello?
Halo.
Naam.
Habari.
Njema njema, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Julius Matias
Kutokea wapi?
kutoka maeneo ya Tabora Nzega Mwakio.
Oh, asante sana.
Ruhusu tuongee.
Hemu ongea Kisukuma.
Na
Yomba gatuhu ehe baba oyomba mnanteka olo hakinehe.
Halo.
Nalekwikwa.
Ndio.
Ndio.
Hebu nikaangalia kama message hapa kameandikwa Kisukuma, sasa hapa nitakasoma.
Hapo
Sasa hapa pengine aina masimu kumbe tumemanila kakupyagula. Ina gitesi mwi kusema ina giti nafahamu.
Media nakubali.
hapo kwenye ina giti hapo, ina giti hapo, sijaelewa hapo.
Utasema ina gate.
Sidhani kama kaelewa, anakubali.
Inagiza.
Yaani anaona giza kwenye hiyo.
Yeye anasema lauda, ninasema ina gate. Simu ina gate. Sasa
Hapo kwenye
huyu inawezekana hata kumtulila. Yaani ameandika Kisukuma alafu akawa anayachanganya changanya. Weka tu hapo.
Asante. Mtazamaji unaotazama channel wakati huu, kikubwa ni kwamba usiache kulike na kucomment na usiache kusubscribe ili kukutana na matukio kama haya kila siku, na kama ilivyokuwa ada kila siku za Ijumaa majira kama haya, basi moja kwa moja unatucheki na tutakupa nafikiri itakuwa ni wakati wako wa kuweza kuuliza swali na ukapata majibu. Kipindi chetu kinaitwa Uliza Ujibiwe kuhusu asili. Basi moja kwa moja wewe piga simu hapo utapata majibu yoyote yanayohusu hilo. Lakini pia kikubwa tu cha kukusisitiza ni kwamba usiache kulike na comment, lakini pia usiache kusubscribe.
Hivyo utapata vitu vingi vizuri ambavyo kwa namna moja au nyingine vitakujenga kutoka kwenye hatua nyingine kwenda kwenye hatua nyingine.
Sasa nina shida, nina swali nikuulize. Hapo mpaka kipindi chetu kinaisha, ninauliza hiyo swali. Umeshanielewa? Ukikutana na mzee anakuambia kwamba ya sasa yamebadilika. Sasa kama yanabadilika, si anayaona? Kwa nini anayafuata? Yaani anakuambia kwamba wakati anakuwa yeye watu walikuwa na maadili mengi, na sasa hivi wamefanyaje? Sasa kama anayajua yale maadili ya zamani, si hata watoto wake hawafunze yale ya zamani?
Ndio.
Sasa nilipomuuliza akasema hivi, watu wa sasa, kwa mfano hata mtoto wako ukimpiga anaenda kukustaki, unakuja kukamatwa, unatoa hela, na ukimwacha akienda kutenda mabaya huko, unakuja kukamatwa, mtoto wako umefanyaje? Umemlea Sasa ufanyaje?
Umemlea vibaya.
Ukimpiga unakamatwa, ukimwacha akikosea anakuja unakuja. Sasa hapo ufanyaje? Alafu la pili hapo utanisamea, si wewe umepitia pitia kwa kisomo. Mtoto anaposoma unamfunza kufanya kazi au unamfunza awe mvivu?
Fanya kazi.
Kufanya kazi. Sasa nikuulize, kwako hapo una ng'ombe, wewe ni mkulima, mtoto anaanza kusoma akiwa na miaka kuna kasimu kwanza.
Habari yako, unapiga simu kutoka wapi? Habari yako, unapiga simu kutoka wapi?
Ah, huyo amepe. Unasikia nilivyosema? Sasa una ng'ombe alafu wewe ni mkulima, mtoto wako anaanza kusoma akiwa na miaka 5, anaanzia chekechea. Siku ya Jumatatu, sijui na Jumamosi, sijui na Jumapili.
Naam, habari yako. Hii ni Mihangwa Manyoni TV. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi ninaitwa Dr. Kemu au Dr. Simba, anakula nguvu zake kutoka hapa Kigoma.
Naomba Kisukuma.
Ndio.
Yomba Kisukuma.
Oweja jina nene nali Chemu.
Ndio.
Nali Kigoma ya Mpeta.
Ndio.
Natola simu kulingana na kufuatilia mazungumzo ga redio Mihangwa.
Ndio.
Na mimi kuna ya kuzungumza machache.
Ndio.
Aya naliyomba babo naliyomba kulingana na ufumu wetu wote wote hamna kuna naliyomba.
Ndio.
Nalizani nalizungumza upande wa bugota bwa nsalaba.
Ndio.
Bugota bo nsalaba.
Bugota bwa nsalaba.
Ehe.
Umo boli kale ng'wenekele bugota. Na bali heha kekatwele tofauti. Balewela abantu nakuti bobasiza. Ulo bahembeka bagachoma amaholelo kaya.
Bichome asili. Bichome asili.
Bayichome asili, bachoma amaholelo, bachoma amalomoda, emihojo, jilofu, matendele, bachome. Eyo hangi balewela balisama bugota bo mitishamba.
Iyo hangi.
Asili ya naletoba. Nagebo kuelekeza kidogo, hapo nene nakateje sana. Iyo nene nakafuatilia kule mfumu, uyo olagulaga kale, ung'wenekele bugota na bali heha tofauti.
Uyo wanja nabo baliho ili tofauti.
Uyo wanja na bali heha ili tofauti. Uyo wanja olagawila mtu kuchoma maholelo, na basama katuna maholo gabo kama kawaida. Bakingilila abali heha, bale bachomisha abantu amaholo makaya. Bachekeka, ebila hapo.
Baha, gete geke, ubebe ukafuatilia uyo wanja umanile lina.
Uyo wanja na nandebile elina lyani lyalikaga hato.
Uyo wanja untala gwene uko Ramasani oli sehemu jaka jajana Butondolo. Kwa hiyo ukafuatilia wote ulola umo witilaga kale na bahaha balekanile.
Balekanile kule tuhusana gete.
Sasa oyomba uli nani ilina lyako?
Unene nalitana nali Chemu.
Uli Chemu kwingila he?
Nali ha Mpeta ya Kigoma.
Uli na nimo ki, uli na nimo ki?
Unene nali Gete niyo nose bane bose bonipandisha abahemba bane bonitana shite kulyaga nguzu jayo. Nalekulu gete obugota bo asili.
Boshingila.
Boshingila gete.
Ujimanile namba jako, ujisome tukuwambeleja bamunhu.
Namba jane najidebile nghana.
Alisomaga, somaga.
07.
07.
Atekaga 8.
Iza 8.
Iza 3, iza 3, iza 3.
3 3 mpaka 3.
Yukiza 43.
Iza 43.
Yukiza 67.
Iza 67.
Tulekagi lulu kwilemba hasi, utulelaga bo hasi, tubala kwa ya bo hasi, yayo kutoka tumala ba kaya yabo. Abale tatu ya kuna kana bakurugenzi. Obachomela na bahabepa.
Sasa nakubuja iswali chemu.
Ibojaga baba Mihangwa.
Giki, angu ogema ukubafuatilia, sasa ulu ochoma maholelo, ila ohabipa nulu osaba?
Bahabipile bene makwega ba yoha, sasa ukula macho bakigeno makaya,
Sasa, yaya, naloha kukubuja giki, kwa mfano angu owilwa wochoma maholelo, nanukija ukugupija, woja hali lulu? Bebe chemu, okulaga ukigwaga giki amaholelo jadi yise abanhu wigwa. Nu laisi ulu alitema mpaka azwikwe maholelo wigwa. Halafu ihaha uyu laisi duhu Samia otulilwe hisumbi lya butemi, obizile ntale o batemi. Tanzania kuleka kanda, Tanzania ngima.
Sawa sawa gete.
Obonaga. Sasa nene nalūkūlomba gīkī amajibu ga mhayo goko ūgapandīka Lwakatano ewiki īyīngī, wigwa? Ama īyo bakūtumamīlaga būgota gashi bokūsemba. Ūbūsu gete ūbo mandege. Ehe, sha kabīlī. Sha kadatū. Nīyo ūligwa, ūligwa chemu. Ūnene nalūkwinhaga būshauri mhayo gūmo.
Sawa sawa.
Nabo balīdegeleka īshipindi shane sha ng'wa Mihangwa TV īshi gīkī.
Sawa sawa.
Ūnagūlū alī na miso.
Sawa sawa.
Ūnagūlū alī na matū.
Sawa sawa.
Ūnagūlū alī na masala na moyo.
Sawa sawa.
Kwani aboyi amiso gatabonaga, amatū gatigwaga?
Sawa sawa, gatigwaga na kubonaga.
Amasala.
Galīdegeleka gete, galīchambua.
Galīho kasukuma kamo kakayomba gīkī, nani nani atolekejiagwa kī?
Atolekejiagwa ng'weji, atolekejiagwa ndimila, atolekejiagwa sonda.
Bagesha, niyo tūkwinhe na ofa, bageshage bamunhū babīlī aba badūgūyo.
Ūnene nakongeja, aliho nsūmba ng'wichane nūlū nkemba one, alitana Magembe Nyanko bali bali ati.
Sawa.
Alafu tupandike sana, endelee kutondela ubuganga bo asili, afu ntilomba buganga ga asili.
Sawa.
Nakongeja, uyo umwe ali Morogoro. Alitana Masanja ya Makenge.
Masanja ya Makenge.
Ukubala ikolo chakula.
Sawa.
Mfanyabiashara, lakini kubitila ukubuganga ubo asili, ubo wang'wigwaga mpaka ni lelo.
Ubebe chemu omalaga, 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 bake, omalaga. Jendelaga ishipindi shane ukoshitegeleka kila wiki Ulwakatano onigwa sa jeniji.
Nakutupatie sana mzee, tuko pamoja sana mzee.
Sawa.
Haya.
Umemuelewa maana yake anavyosema?
Nimesikia vizuri sana.
Sana anaongelea kuna ndio maana kale kaswali ambayo tulikuwa tunakaulizia kwa watu hawa.
Anasemea Mondesta ni gani?
Si niliongelea kitu ambacho nisema kwa waganga.
Mganga wa msalaba
Kuna mganga mwingine anakuambia choma mizimu yako, kuna mwingine anakukataza. Sasa ukisha yachoma, kama ulikuwa tajiri ukifilisika utaenda wapi?
Utakuwa hamna msaada tena kwa sababu
Kama anavyosema Chemu kwamba unabaki unatapatapa.
Kwa sababu umeshakuwa mjinga.
Kosa la mali.
Kwa sababu huko umekosea.
huku umeharibu
Na huku tena.
Mimi ninachoomba ushauri, mnasikia? Tusisahau mila yetu.
kabisa,
Tusisahau asili yetu.
Kweli.
Tusisahau jadi yetu. Tukapenda mambo ya jirani. Hayo ni mambo ya jirani.
Sawa.
Kwanza pia ni mambo mageni.
Ndio ya jirani, kwa sababu wewe umekaa na tajiri. Watoto wako wanaenda wanakula hapo hapo nyama nini nini, kwako wanakula mlenda.
Kuna usemi unasema
Ndio maana wanakuacha.
kwamba usiache mbachao kwa msala upitao.
Sawa. Yaani
Sasa sisi tukaiacha asili yetu kwa mambo ambayo yanapita.
yanapita ya kigeni.
sawa sawa. Sawa na
Sasa Petro keke unasikia? Isajashira. Ulibano mambo yake kipindi kimekuwa kifupi. Tutajitahidi kuwaombeni waombeni wa wadhamini wetu ili kipindi kiwe au kiwe na kiwe saa nzima hivi.
Ongeze masaa, ongeze saa.
Sasa kopya sabu mletegeleka mtagwise koshira aleke kwashira tuleto kwa kila wiki kaka kasimu.
Hello.
Halo,
Hii ni Mihangwa Manyoni TV. Unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
hapa napiga simu kutoka Kibaoni, naitwa Sida Masunga.
Kibaoni ya wapi?
Ya Mpimbwe, mganga wa Kibaoni, Sida Masunga.
Sawa sawa. Karibu tunakusikiliza.
Asante sana, nimemsikia mzee mmoja wa Kigoma amezungumzia swala la dawa ile ya Mondesta.
Hiyo ndio.
Hilo swala limenigusa sana. Hiyo dawa nilitumia wakati naanza kazi sana,
Ndio.
nikawa sina chochote, nikaanza kuombaomba,
Ndio.
nikahangaika sana, lakini nimepongeza sana ile mzee ameliongelea hilo swala. Watu wanaifikiwa sana dawa hizo, hazina mafanikio yoyote. Watu yaani wanakuwa wanasumbuka na matatizo magumu, zile chupa namna ya kuandaa kuzitoa watoaji.
Ndio.
Lakini kuwa namuomba sana namba za yule mzee ambaye ameongea, nilikuwa naomba namba zake.
Asante sana, namba za Chem.
Ndio,
Asante sana, ngoja tukutafutie kisha tukutajie. Nafikiri zipo hapo.
ndio,
Andika 07
ndio.
83 33 43, mwisho kabisa andika 67.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Karibu.
Sasa ubebole kabelake
Unena lisukuma.
ulikwa seta
Eh, baba.
ile jibu nako jibu ila no mlwa katano nako jibu Kiswahili no kubosa abo balitegeleka.
Sawa,
Unakolwa nale nompo nakolwa abiza na ba muntu batatu ahamire kokwe.
sawa,
Ose ose alitegeleke kipindi chane.
sawa,
Abiza na miso na mato na ngolo.
sawa,
Amato akoyotegeleke keke halo kokolo kwa maana.
sawa baba,
Amiso nagene kakoyontongela.
sawa baba.
Gofata masala gako oniko seto manago jibu.
Nalomba baba tete ane uganga bufikia uli na uwezo no acho kama yo gete mpaka na bakuye batumiraga.
Kaka kasimu bakesha ko ilolo.
Halo. Hii ni Mihangwa Manyoni TV. Unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mwanzo makono
Kutokea wapi?
seja.
Karibu.
Ehe, naliunga mkono sana swala lya namba loyo kule Kigoma.
Ndio.
Kwa sababu msalaba
Ndio. Ah, sawa sawa. Hebu ndugu yetu Chem. Wewe nikutumie tena hapo hitaji.
Andika 07
7
83
83
33
33
43.
43.
Mwishoni kabisa andika 67.
67.
Karibu tena.
Asante. Umesema unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Sawa, nikupe ofa ya kusalimia watu wawili haraka haraka. Nikupe ofa ya kusalimia watu wawili haraka haraka.
Angwantiaga antiaga. Okesha bamuno teraga. Kaka kasinga leto koya kashina. Sasa
Huyu bwana ametufurahisha kidogo.
unasikia Kale kaswali ambako anakouliza sana sana ni wengi wanakauliza na message ambazo ilikuwa zinatumwa ni tunalenga hizo.
Ndio ni changamoto kubwa sana.
Hiyo
Ona sasa message tukisoma weekend. Yaani kuna message yani tumeshindwa namna ya kukasoma.
Sawa sawa.
Au tulibake huno.
Ndio maana wanahitaji tuongeze muda kidogo.
Sasa wewe ulisema nani? Jina lako wewe ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Halima.
Kwa Kisukuma Imaneze. Na wewe unafahamu Imaneze?
Imaneze.
Imaneze. Imaneze.
Imaneze.
Unasikia? Imaneze. Unasikia Imaneze? Sasa kuna jambo sasa nimesema Imaneze kwa hiyo na
Nikajua labda tumesambaa kabisa.
Sasa hapo kwenye Imaneze. Mimi nafikiri tuwaage watazamaji. Mihangwa Manyoni TV ipo kwa ajili yako mtazamaji, endelea kufuatilia kila siku. Tulikuwa hapa troops nzima imekamilika, tulikuwa na mzee Mihangwa, lakini pia tulikuwa na watangazaji wengine, lakini pia tulikuwa na fundi mitambo Hosea Kontaiza ambaye yeye alikuwa anahakikisha kabisa kwamba sauti yako inakufikia sawa sawa, lakini mbali na hapo ni kwamba SMS yako inafika moja kwa moja.
Tukutane tena wiki ijayo ya Ijumaa muda kama huu na wakati kama huu, kwa pamoja tukisema bye bye.
Bebe, omukiswahili ololetaha bakayomba kine.
Uru.
Omukiswahili okutaha buyomba kine.
Mimi naenda jamani.
Amna, amna.
Ndio hivyo.
Waka kama huku nayomba wakayomba kine.
Bye.
Amna, bye bye ni kizungu.
Ngoja nije.
Amna. Wao wanasema kwa heri.
Haya, mimi niseme kwa heri. Kontaiza, Kontaiza.
Mimi niseme kwa heri.
Tukutane tena baadaye. Tukutane tena.